Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu, ni muda wake sasa. Kaka kwema
Mimi ni buheri bwana.
wa afya.
Mimi niko buheri wa afya, niko vizuri. Naona watu wananipungia tu mkono namna. Bwana, kumekucha leo ni siku ya juma ngapi?
Leo Jumanne imetulia kaka.
Jumanne tulivu. Imetulia kaka, na ya mwezi wa 7 tarehe 8. Tuko hapa kwa ajili ya kuyaongea michezo na mambo ni mengi ya usajili na story ni nyingi sana. Namshukuru Mungu mimi nimeamka salama.
Tuanze hapa kwa hichi ambacho kinachoendelea Simba Sport Club, pengine wanampa mzigo mzito msimu unaokuja Mwalimu Fadlu Davids.
Mzigo mzito anampa, yes. Mzigo mkubwa anampa kwa sababu tuliaminishwa na tukaamini kwamba Simba anajenga timu, si ndio? Kwamba anajenga timu na of course alikuwa anajenga kweli timu kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kufanya vizuri, kurejea kwenye nafasi ya pili ama ya kuchukua ubingwa wenyewe na kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Lakini kujenga timu kwake kumekuja kuathiriwa na mechi ya Yanga, Simba dhidi ya Yanga ile pale. Mechi ya Simba mara baada ya kupoteza na kosa ubingwa, mtafaruku kawa mkubwa. Kwa hiyo tukakosa ile dhima yao ya kwamba wanajenga timu. Kwa maana sasa wanabomoa timu kwa sababu wanataka kufanya maboresho makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu ujao. Na taarifa nilizonazo, wanaingia kwenye pre-season tarehe 25, wanarejea tarehe 25 ili waelekee kwenye pre-season, na tarehe 25 ni ya mwezi huu, kwa maana ili waende kwenye pre-season waweze kuweka mambo sawa. Na hadi sasa bado hawajakamilisha sajili ambazo zinatakiwa kuwepo ndani ya Simba. Panga la wachezaji karibia 7 hadi 8 zinaenda kuwahusu wachezaji wa kigeni pamoja na wachezaji wazawa, jumla karibia 9. Hapo sio kujenga timu, hapo ni kubomoa tena na kuanza ujenzi upya.
Hapo ni kubomoa
Na hii inawachelewesha pia kwa sababu ili ujenge timu unahitaji kupunguza wachezaji wachache na kuongezea nyama katika maeneo fulani, lakini Simba wanatoa wachezaji na wanaingiza wachezaji. Hapo sio kwamba wanapunguza, bali wanaondoa na kuingiza wachezaji. Ni tofauti na Yanga ambao walifukuza wale 16. Walifukuza wale 16 kweli, na baadaye wakaleta wachezaji. Kwa maana ni kweli unaondoa kikosi, lakini unaleta wachezaji wa aina gani? Wanakuja kukusaidieje? Yanga walifanikiwa kwa sababu aliingia kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Nick Bangala, kina Moloko Ducapel, wengi, kina Kisinda baadaye, si ndio? Lakini mwisho wa siku kina Diarra waliingia pale wakafanya vizuri. Kwa hiyo tofauti uliopo ni kwamba wao Simba hawajajua bado wanataka kufanya nini, kwa sababu msimu huu walikuwa na kina Okejepha. Okejepha ameshindwa kuclick pale. Valentin Nouma ameshindwa kumchallenge Mohamed Hussein Tshabalala. Ukiangalia eneo la pembeni kule Duchu pamoja na Kijili wote wameshindwa kumchallenge Kapombe. Ukiangalia eneo la kati, mabeki wa kati wa Simba ndio wamechomesha sana, makosa ni mengi waliyofanya. Ukiangalia eneo la goalkeeping amekuja ameimprove, amefanya kitu kikubwa, lakini bado kuna makosa kwake individual. So yeye bado ana nafasi kubwa sana kusalia kwa sababu kuna kitu ambacho anacho cha ziada. Kwa hiyo kuna maeneo mengi katika eneo la Okejepha, Okejepha inabidi atoke aingie mtu pale namba 6 kumsaidia Yusuf Kagoma, na ndio maana ninaambiwa wanapambana pia kumpata chuma kimoja kinaitwa Badamasi, lakini zaidi pia yeye anacheza TP Mazembe, wanahitaji kumpata pia Musa Balakonte, na shida iliyopo ni kwamba Musa Balakonte anatakiwa kwa ajili ya kwenda kucheza namba 8 ya Fabrice Luamba Ngoma, na huyo Musa Balakonte ni mchezaji ambaye Fadlu Davids alimuona kwenye mechi mbili ambazo alicheza, mechi ya Sfaxien dhidi ya Simba, mechi ya Simba dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, na Musa Balakonte ni regular starter kwenye kikosi cha Sfaxien ya Tunisia, kwa maana muda wote anatumika na anamaliza dakika zote. Kwa hiyo Fadlu Davids alianza kumrecommend muda mrefu bana, na huyu namtaka kwenye project yangu mpya kama nitasalia ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu hata yeye alikuwa anapata ofa nyingi sana, lakini kama endapo nitasalia nitamtaka Musa Balakonte. Na viongozi wa Simba of course walimpa assurance kwamba mara baada ya tathmini tutaangalia tunafanyaje ili kuweza kumpata huyo mchezaji, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mengi, stories zimekuwa nyingi, nenda na kurudi zimekuwa nyingi, bado wanashindwa kuweka bayana wanafanikiwa ama wafanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku Musa Balakonte anahitajika na matimu mengi sana, kama Esperance Sportive de Tunis wanamtaka, Raja wanamtaka pia. Sasa ukiona ni vilabu vikubwa, lakini Musa Balakonte tayari favorite tayari ilikuwa ni Simba. Yaani yeye tayari alishakubali kwamba yeye kwenda kucheza, lakini pesa ambayo inatakiwa Simba wanasuasua kuitoa, mkono wa fuki.
Simba Sport, mkono haufiki.
Na juzi Fadlu Davids Amewafuata tena kuambia bana, namtaka Musa Conte kwa ajili ya project yangu. Sasa Mohamed Dewji amemwambia yeye yuko tayari kupambana kumpata huyo mchezaji ambaye yeye anamtaka. Lakini Fadlu Davids amepewa rungu au amepewa panga au kisu ajichinje mwenyewe. Kupewa panga ajichinje mwenyewe kwa maana yeye anaingia kwenye usajili moja kwa moja. Alivyotua Simba pale, Fadlu Davids alikuta tayari wachezaji wameshasajiliwa pale, kina Jinchaz, kina Valentin Nouma, kina Okejepha, hao wote hao walikuwepo tayari, sijui unaelewa, kina Chamou Karaboue na wengine. Lakini yeye alimuongeza Leonel Ateba, lakini katika utawala wake alivyoingia ndo akaongezeka Musa Pinpin Kamara, lakini the rest wengi walikuwa ni wachezaji waliosajiliwa na watu wengine. Kwa hiyo naweza kaamini kwamba awamu hii wamempa panga bana jikate, wamempa kisu jichinje, jiwekee kwenye shingo.
Jichinje mwenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu anakuwa naye kwenye kamati. Sasa hivi wakati scout wanafanya kazi, yeye amepeleka ripoti, na ripoti aliyopeleka yeye sio kwamba bwana anamtaka fulani. Anaweza akawa amesuggest wachezaji wake wawili au watatu ambao anawataka, lakini kamati ya usajili na scout wao ndo wanaenda kutafuta wachezaji. Kwa maana yeye anapeleka ripoti kwenye bodi ile ya wakurugenzi, bwana, mimi msimu wangu ulikuwa huu, wachezaji ndio kwa nao hawa, wameprove, wamenionyesha ubora wao, hawa hawajaprove, so hawa sihitaji kuwa nao. Nataka sasa pale anaenda kuambia nataka mchezaji wa aina hii, nataka forward wa hivi, clinical finisher, poacher ambaye anafunga magoli sana, nataka namba 9 aliyosimama. Yaani anaweza asiseme namtaka mchezaji fulani, ila akasema nataka namba 9 wa aina hii.
Design hii naitaka.
Ehe, nataka winga wa design hii, nataka namba 8 wa aina hii, nataka namba 6 wa aina hii. Mwisho wa siku wale mascout wa Simba ndio wanaanza kupambana kuanza kutafuta wachezaji. Sasa kwangu mimi hiyo inaendelea kuwachelewesha Simba. Kama Fadlu Davids ana agent, ana maagent wazuri, mawakala, na yeye pia ni mtu wa mpira, amefundisha akiwa South Africa, amefundisha akiwa Raja Casablanca. Kama ana uwezo wa kupeleka kupendekeza majina ya wachezaji na wachezaji wenyewe wana quality, wana uwezo, yeye ndo anapaswa kufanya hiyo kazi kwa sasa.
Wamwachie room yote.
Yaani asije kawa mtu mwingine ndio anapendekeza wachezaji kwa sasa kwamba bwana yeye anataka apeleke wachezaji alafu Fadlu yeye ndo apate shida. Fadlu kipindi hiki anatakiwa yeye ndo azungu awe na scout. Bana mimi namtaka fulani, naomba ukamshawishi tumpate kwenye timu yetu. Mimi namtaka fulani, naomba ukamshawishi tumpate kwenye timu yetu, Mo atatoa pesa na mambo kama hayo. Lakini wakiendelea kurundikana na msururu ule kwamba bwana pesa ikitoka kila mmoja anataka kupitia hiyo pesa ale akalipe ada ya watoto wake, akalime, sio akanunue gari kwa pesa ile, alipe bili, alipe sio kodi ya nyumba kwa kupitia pesa ile ya usajili. Simba hawataendelea na watakuwa hapa hapa, na hiyo ndio tabia ambayo imewafelisha muda mrefu.
Watakuwa hapa hapa.
Wao unafahamu, kabla Mohamed Dewji hajarejea, Simba chini ya Try Again ndio ilirundika wachezaji.
Yeah.
Walitoka tu Chama na Miquissone wakashindilia wachezaji 7. Asilimia kubwa hawajacheza hata mpira wenyewe, waliondoka kina Daken Nyoni hao, kina Chikwende, sijui kina Peter Mdua, sijui kina nani, Junior Lukosa, watu kibao. Naweza kukutajia hapo Mkalia hapa kina Sawadogo hao.
Alipita.
Sawadogo msimu mzima hajacheza, lakini amekuja Simba eti pale kuchukua pesa. Kala mshahara, kala signing fee na akaondoka zake. Unaona? Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba wana changamoto katika eneo la usajili tangu kipindi kile. Tangu Simba wafanikiwe kumsajili Bwalya, Chama, Miquissone, Meddie Kagere kipindi kile, Simba hawajawahi kurejea tena kwenye ubora wake katika eneo la usajili, kwa sababu walimpata pia Gigi na Gerson Vieira Fraga, lakini baadaye Tadeo Lwanga. Tangu hapo Simba amekuwa akisuasua sana kwenye sajili zao.
Kuna ubutu sana sasa hivi.
Ni msimu huu kidogo wameweza kuleta wachezaji, msimu kidogo wameweza kuleta wachezaji. Kwa hiyo unaweza ukazungumza kwamba Simba katika eneo la kamati ya usajili wanashindwa kukidhi matakwa ya wachezaji ambao wanaweza wakaenda kupambana na kuisaidia timu yao kutokana na quality na class za hao wachezaji. Kwa mfano Davids kwa sasa anachopaswa kukifanya ni kwamba kwanza yeye ndo anatakiwa appoint wachezaji, namtaka fulani aact kama manager. Makocha wa Ulaya hawaitwi kocha, anaitwa manager.
Manager ya.
Yaani yeye ndo anatakiwa aangalie bana, mimi namtaka fulani, ndo anafuatilia sasa tajiri kwamba bei yake bei fulani, bana punguza. Haya, hapunguzi, anapanda dau, na hakuna haja ya kutiatia uvivu, sababu maeneo mengi ya Simba yanahitajika, eneo la forward, eneo la mawinga.
Kuna winga mmoja nimemsikia hapo wa Simba Sport Club, watu wanamzungumzia sana, assist moja goli moja lil ndani wekundu wa Msimbazi Simba. Ni sawa sawa, bado tunatonga maji kwenye kinu fridge.
Anaitwa Tresor Mofese Keredula, na huyu ni mchezaji ana umri wa miaka 27. Ni mchezaji ambaye amezaliwa, uraia wake ni Burkina Faso, lakini baadaye alibadilisha uraia akawa mwa Ivory Coast, kwa sababu wachezaji wengi wanaotokea Burkina Faso wengi wanaenda kucheza ASEC Mimosas, huwa wanabadilisha pia uraia ili wapate nafasi ya kucheza hizi timu za taifa za vijana, wapate malisho kwenye hizi. Kwa hiyo Tresor Mofose Karedula huyu ni nyota ambaye alikuwa ASEC Mimosas na baadaye akatimkia timu inaitwa Haras El Hadud ya pale nchini Misri, na maliza msimu vibaya sana msimu huu akiwa nafasi ya 9 kwenye msimu wa 2024-25. Kwa hiyo utaona hakuwa na msimu bora kwa sababu amaliza msimu akiwa na goli moja na assist moja katika mechi 16 ambazo alicheza, na yeye akiwa kama winga. Lakini nyota alikuwa vizuri sana kipindi anacheza pale ASEC Mimosas, alifanya makubwa mno, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba wanaenda kumwangalia uwezekano wa kumpata. Kuna asilimia kubwa 80 hadi 90 mazungumzo yamefikia pazuri sana. Kwa nini tunajiuliza maswali?
Kumpata.
Mimi kama FRIJI BOVU najiuliza maswali. Je, ni chaguo la Fadlu Davids kuhusiana na huyu Tresor Mofose? Mimi siamini kama Fadlu Davids amesuggest au amerecommend huo usajili, kwa sababu sio mchezaji wa type yake na sio mchezaji ambaye ana namba bora. Fadlu ni mchezaji, Fadlu ni kocha anayeangalia namba kwamba huyu mchezaji namtaka atanifikisha sehemu fulani.
Anatembea na namba sana.
Sio mchezaji mbaya. Ni kama kina, unajua Aubin Kramo wakati anatoa Simba alikuwa bora sana kutokea ASEC Mimosas. Na alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa CAF kipindi kile. Imagine. Na akashindwa kufanya vizuri pale alipofika Simba, anaumia mazoezini pale Bunju, leo amepona, kesho anaumia. Lakini huyu Tresor yeye aonekana alikuwa vizuri sana kipindi akiwa ASEC Mimosas, lakini ameenda Misri, ameenda kufanya blunder. Na mimi nikwambie, mimi naweza nikasema kuna wakati usajili ni gambling, lakini unafanya hiyo kamari unaoicheza, icheze basi kwa njia sahihi. Hata sisi tuna beti. Lakini unapokuwa na beti, unatakiwa ubeti kwa akili. Sio tuna beti beti.
Akili kubwa sana itumike.
Wakati tuna beti, unaingia kwenye chama langu la wana PMBet, unajua kabisa bana, mimi natoa GG. Mimi natoa double chance. Hii timu naenda kwenye historia background yake. Hii timu ikiwa nyumbani inakuwa mkali namna gani? Ikiwa ugenini inaruhusu vipi magoli? Ina uwezo wa kufunga goli moja? Naishi, nataka tu nipate goli moja. Nataka nipate si chini ya magoli mawili. Unaona? Lakini sasa hata usajili, okay, huyu mchezaji unaangalia current form yake. Current form yake sio nzuri. Akienda Simba it means kwamba akaanze ku rise performance. Yaani akifika Simba sio kwamba gari linachochea, akifika ndio kwanza aanze kuchochewa yeye.
Achochewe.
Achochewe kwanza, we bwana Tresor Mofose achochewe, achochewe hadi makande yaive.
Game time nyingi.
Kaka, unacheka nini?
Nimefurahi ya Makande.
Yaani anakuja Tresor achochewe kwa sababu amefeli kule Misri. Ana mkataba unajua hadi 2026, Juni 2026. Kwa Simba anaenda kumnunua mchezaji.
Kutoa fedha.
Sio kwamba achukua free agent, wanaenda kuchukua mali ile pale. Sasa je, tujiulize, ni recommendations za kocha Fadlu Davids ama ni kiongozi tu ameona huyu jamaa anaweza akawasaidia? Mimi na wasiwasi sana na agent ambaye anawapa Simba wachezaji.
Agent
Kwa sababu agent anayewasiliana na scout wa Simba, yule jamaa atakuwa anawapoteza sana Simba.
ni mpigaji.
Kwa nini anawapeleka wachezaji wazuri sana Yanga, alafu wachezaji wa hovyo magarasa anawapeleka Simba? Sasa mimi nakwambia hapo ukweli ndugu yangu wa Cawabe. Yaani agent ambaye anafanya kazi na Yanga ndo agent huyo huyo anayefanya kazi na Simba.
Anayefanya kazi na Yanga ndio anayefanya kazi na Simba.
Yes.
Ndio maana ukisikia huyu tulimuiba airport, agent huyo.
Yes, wanafanya kazi, wanajuana. Sababu hata Fabrice Ngoma wakati anaenda Yanga tayari agent alishakumaliza kabisa kila kitu. Bwana huyu anaenda Yanga, lakini juu kwa juu wakachange gear angani. Chuma ikabadilika ikaenda zake Simba.
Simba.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Sasa mfano agent ambaye anafanya kazi na Yanga ni Zambro Traore, ambaye yeye ndo anadili na wachezaji wengi kutoka ASEC Mimosas, na wengi wamefanikiwa kutoka Afrika Magharibi huko, wamefanikiwa kucheza Yanga. Hebu niambie mchezaji gani ametokea ASEC Mimosas amefeli Yanga, ukimwacha Yao Kouassi Attohoula ambaye amepata majeraha, lakini angalia kwenye kipindi akiwa hajapata injury yoyote, ubora wake jinsi ambavyo unakuwa. Kwa hiyo Yanga na Zambro wanafanya kazi nzuri sana, kwa sababu pia inawezekana hakuna kona kona. Yani hakuna janja janja.
Kona kona. Hamna watu wa katikati.
Hakuna watu wakati, hamna dalali. Sasa inawezekana Simba madalali ni wengi.
Dalali kibao.
Simu haitoki moja kwa moja kwa bosi, kwa maana Mo anaitoa pesa hizo bilioni 3, sijui bilioni 4, bilioni 5, bilioni 6. Kwa hiyo pesa Mo akishatoa mzigo, mzigo unaanza kutawanywa, na kuna watu wakati watu wanaanza kudalalia. Sasa unavodalalia ndio wenzako wanavaa nguo za Uturuki, wanavaa nguo za Karume.
Ah, kwenye udalali wao wao.
Oho. Oho, nakupa kodi hapa.
Ah. Hiyo hiyo kodi naielewa hiyo.
Yaani hela imetoka.
Papo mzigo moja kwa moja.
Pesa ile ikitoka inaingia kwenye mkono wa mtu. Kwenye ule mkono wa mtu, na yeye anauhamisha kwenye mkono wa mtu mwingine. Na yeye pia anahamisha kwenye mkono wa mtu mwingine, ndio unamfikia sasa agent, ndio yeye anaanza mawasiliano.
Na hapo inakuwa inapungua.
Wakati huo sasa kuna management ya mchezaji, wanaanza kunegotiate. Sasa hapo mzigo unapungua, sababu wao sasa naona wanapiga debe bana, sisi bana tunaomba kama ilikuwa ni milioni 500, tunaomba wanatupunguzieni milioni 200 tunayo. Sasa ukiangalia kwenye milioni 500 kuna mtu ana uwezo wa kupanda hadi milioni 600, akaongeza milioni 100 juu. Unasikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Nakupa hiyo. Wakati wao wameambiwa milioni 500, wao wanataka labda kwa milioni 200 au milioni 300. Sasa haijalishi ukubwa wa Simba kwa namna gani. Simba wanafaa vizuri kimataifa, of course. Hakuna mchezaji ambaye haitaki ile brand ya Simba. Lakini sasa management yake ile ndio inaangalia. Sisi tuna earn kitu gani kupitia mteja wetu, kwa sababu wao wanamuita mteja. Yule ni mteja wao. Tuna earn nini, tunapata nini kupitia mteja wetu? Kwa hiyo kama kuna milioni 500 wao wame offer, alafu Simba wao wanataka kuwapelekea offer ya milioni 300 au milioni 200, wale jamaa wanaambia okay, nyewe nendeni, sisi tunajifikiria. Wakati wanasema tunajifikiria, ndio agent yule anawasiliana na hiyo management. Bana, walikuja Simba hapa, sisi tume recommend watupatie milioni 500, lakini tunaona Uswahili ni mwingi, uzalamu ni mwingi.
Swahili kibao.
Bana, uzalamu wao ni mwingi, wanashindwa mpaka sasa hivi kufikia kile ambacho tunakihitaji sisi. Tumepunguza hadi 400, bado wanasema tunataka tupunguze tena. Sasa sisi hatutaki dili. Tunafanyaje? Agent sasa anawasiliana na Yanga au na Singida Black Stars. Bana, walifika watu fulani hapa wameshindwa kufika bei. Sisi tumeweka milioni 600, wao wameshindwa kuifikia hiyo. Yanga au Singida Black Stars wao wanabeba kibegi cha pesa, wanaenda nacho, hawaendi ku bargain kwa sababu Simba anaonekana Simba yeye ni kama anaenda kusafisha njia.
Wanaenda nacho. Anasafishia tu njia wapite.
Anasafisha tu njia kwa maana bana, mimi namtaka Victorien Adebayor. Okay? Lakini mimi na milioni 100, huyu mchezaji ofa yake signing fee nataka milioni kadhaa, mshahara wake kiasi fulani, apate gari zuri, aishi apartment, afanye mambo yote. Simba wanabembeleza, bana naomba tupunguzieni, tupunguzieni. Wale jamaa wanaona hawa jamaa Waswahili. Kwanza hawaendi mmoja. Haendi?
Mmoja wanaenda wengi kumbe kwenda kubagini. Mwingine anakuwa analia.
Yaani mmoja anapiga simu bana, bana sisi tuna milioni 500, alafu kesho anapokea tena simu ya mtu mwingine. Bana tunaomba upunguze ifike milioni walau 400. Si ndio kama dili la Mpanzu karibia leuke. Sasa Yanga wakipewa tu hiyo kodi, wakishasikia Simba tulifanya nao mazungumzo, ah, huyu mchezaji, hii mali. Yaani Yanga hawaendi tena kumfuatilia status ya huyo mchezaji. Ah, huyu jamaa ana shida injury, je, ana first 11 anaanza, je, consideration yake ikoje, namba zake zikoje? Yanga akishasikia tu mchezaji Simba amefika na wameenda kuzungumza zaidi ya mara mbili na agent wametoboa siri. Oh.
Mapema tu.
Yanga wakienda wanakubeba moja kwa moja. Mfano mdogo, Stephane Aziz Ki. Simba ndo wa kwanza alimapproach. Huku na huku, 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 huku na huku. Mawasiliano akapatikana, bana tunaomba sisi Yanga tunamtaka. Yanga ameenda na mazungumzo akalainisha, wakatia mawe yule pale. Pacome Zouzoua. Simba ndo wa kwanza kumapproach.
Kumbe Simba kazi yao ni kuona tu.
Simba ni kama Arsenal. Yaani Simba wana approach alafu wanafanya sio tu kuona, wanafanya hadi mazungumzo. Katika kubembeleza bembeleza pale wanageukwa. Baadaye Waswahili hawa bana wameanza kubembeleza. Yaani Simba lidude likubwa linabembeleza. Sasa bana tunaomba timu ambayo ina uwezo ije. Unasikia Yanga amekimbia amemnyafua nani? Pacome Zouzoua. Simba mtaka Max Nzengeli, akasema huyu ana mwili mdogo mdogo huyu.
Simba akamtaka Khalid Aucho, huyu mzee yule pale. Simba amtaka Adebayo, akaenda Berkane, sasa hivi yuko Singida. Simba amemtaka Siji Poku. Wanaenda kubembeleza bembeleza, baadaye Singida kuna mali hapa. Nani? Chuma hiki hapa Siji Poku. Oya, kuna mali hapa Andy Kofi Cyril. Yule Andy Kofi Cyril akienda anamweka benchi Kapombe yule.
Akienda Simba pale.
Akienda Simba? Kapombe anakaa benchi.
Fundi sana.
Hana pulling ile. Yaani Kapombe hana pulling ya kumsukuma Andy Kofi Cyril. Anton Trabi, Simba anamtaka Anton Trabi. Singida Black Stars. Oya, wanaleta Uswahili hawana hela. Anakimbia pale, Anton Trabi amebebwa. Simba anamtaka Atabada. Wamezunguka zunguka we Uswahili bana. Ameingia chuma pale, wamemchukua Singida Black Stars, wao ndo wakapambana kupitia wakala wao huyo ajenti wao ndo akamtafutia Jincha za Ua. Kwa hiyo before Ahoua alikuwa Atabada ndo aende Simba. Kwa hiyo juu kabla Ahoua hajatua Simba, hakuwa hata kwenye mipango ya Simba.
Before Ahoua.
Alikuwa kwenye mipango ya Simba ni mtaalamu Atabada. Sasa mwisho wa siku, hebu angalia hizo scenarios ambazo jaribu kuwapa. Kinachowafelisha Simba ni msururu na mnyororo wa watu wengi katika kufanya hizi sajili.
Kamati ya usajili imesheheni.
Imesheheni. Kwa hiyo kila mtu anataka ale. Sasa Mo yeye ni mfadhili, Mo sio mfadhili. Mo ni mwekezaji, ana hisa zake.
Mwekezaji.
Anapaswa kuzihurumia pesa zake.
Paswa.
Anapaswa kuzihurumia pesa zake. Kwanza Mo ni msomi. Kwenye majarida ya Forbes yeye ndo tajiri namba 1 kijana Afrika. Lakini hizi pesa ambazo anaziinvest pale Simba anazifanyia follow up, anazifuatilia. Je, viongozi wake alionao anawaamini kwa asilimia hizo? Mimi sioni kama viongozi ambao wako chini yake wanamtendea Mo haki, hakuna.
Viongozi kuanzia huko kwenye usajili mpaka juu.
Wao hawajali, kwanza hawana uchungu na ile timu brother. Simba inafungwa mara 5 mfululizo na Yanga. People, oh, they still there. Yaani hawataki hata kuachia nafasi zao. Yaani washabiki wanalia, wanateseka, wanakufa, wao ndo kwanza wanafurahia maisha.
Wanahoji kuna nini?
Wanajua muda wa usajili ukifika tunakula hela zetu tunaondoka. Muda wa usajili ukifika tunapiga hela zetu tunaondoka. Wakati huo watu wanateseka, wanaumia huku. Sijui unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mo as investor, yeye kama investor, yani mwekezaji, kwanza anapaswa kuwa na backup ya kutosha ya watu anaowaamini. Watu ambao wana uchungu na pesa za Mo.
Za Mo.
Kwamba sajili ambazo